Okay, maisha ziko sawa, you coming all the way, ila mambo yako bien. All day, maisha ziko sawa, you coming all the way, ila mambo yako bien, yeah. Okay, maisha ziko sawa, you coming all the way, na mambo yako bien. All day, maisha ziko sawa, sawa, sawa.
Mama, mama nakufa.
Vumilia mpenzi wangu. Mradi tumeshafika hospitali, basi uko mahala salama, utapona tu.
Jikaze kaka, utapona muda sio mrefu.
Namjua jinsi gani tunamoja.
Tunaelewa mme wangu, pole.
Habari zenu?
Nzuri tu nesi.
Poleni sana.
Tumeshapoa, hapa tunamwachia Mungu tu.
Atawajalia. Sasa ningependa nifuatane na ndugu wa karibu tushughulikie vitu fulani.
Sawa, basi nenda na kidole.
Okay, nifate. Tunachukua taarifa za mgonjwa na tungependa kufahamu mnalipia kwa cash au bima?
Nesi, sijui hata nisemeje. Kiufupi ni kwamba bima hatuna na pesa ndo inabidi tuanze kujichanga.
Mngekuwa na bima ingekuwa afadhali. Jitahidini mlipe gharama za awali huku tunasubiri majibu kwa daktari.
Sawa nesi, nimekuelewa, ila naomba tupe muda niongee na wenzangu.
Sawa, zingatieni muda.
Sawa, asante.
Sasa mama, kama vile tulivyojadiliana.
Ni kweli, lakini sasa mwanangu itakuwaje jamani eh? Hivi si mnajua kama mimi yeye ndo ninayemtegemea?
Usijali mama, kwa sababu yuko kwenye mikono salama.
Mama, mimi kule gereji sina kingi, sidhani kama kinaweza kukizi bili iliyopo. Na nakumbuka hospitali nesi alisema tungekuwa na bima ya afya ingekuwa rahisi. Sasa sijui ndo unaanzia wapi hata kuipata.
Kusema kweli, na hata mimi sijui, na kwa sasa tumeshachelewa. Ningekuwa sijakopa kule kwenye vikoba, ningeweza angalau hata kusaidia kitu. Ila sikia, uende kule kwa dada saluni akugae chochote kitu, alafu tuje tuongezee hapa. Alafu mimi ngoja nikasikize kule majibu ya daktari anasemaje.
Asante sana mwanangu. Basi acha mimi niwahi nende nikatengeneze chakula cha mgonjwa.
Sawa mama.
Haya mwanangu, asante.
Haya mama, sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Una shida gani?
Naumwa.
Unatumia bima? Bima gani?
Hii hapa kadi.
Oh, pole. Hii siku hizi hatupokei.
Namwomba ndugu wa Amani.
Sababu wanasumbua sana kulipa, kwa hivyo tumesitisha kwa muda. Pole.
Asante.
Dada, jumla ya gharama za mgonjwa wako ni 1.5 milioni.
Mungu wangu dokta. Daktari, naomba tusaidie. Tutaenda kuzitoa wapi zote hizo? Gharama ni kubwa sana. Naomba utusaidie.
Sawa, naelewa, lakini tunajitahidi tuwezavyo, ila vifaa vinahitajika kulipiwa na tunaendelea na vinavyowezekana, lakini na nyie inatakiwa mjitahidi ili tuwahi kuzuia infection kabla haijasambaa.
Haya, asante.
Imetosha sasa.
Amani, jitahidi kunywa kwa sababu hizi dawa ulizopewa Zina nguvu sana. Kwa hiyo unahitajika huwa unakula sana.
Najitahidi. Ehe. Vipi kwanza kuhusu pesa za matibabu? Zimepatikana?
Bado, lakini pia hautakiwi kuliwaza hilo kwa sasa.
Lazima nifahamu lakini.
Ni sawa. Na tunaendelea kupambana. Lakini hazitoshi. Na hivi unaonaje kama tungeongea na yule jamaa wa Pawatila? Ikiwezekana turudishie zile hela.
Unasemaje? Yaani tuache pembejeo kama ile kwa sababu ya mguu tu? Wewe acha tu, nitapona.
Na sasa huo mguu utaponaje? Kwa sababu pia unahitajika ufanyiwe upasuaji.
Nimesema ile pawatila iache. Nitapona na tutajua tunafanyaje.
Huu ubishi huu. Mimi ndio huwa siupendagi kabisa.
Kabla hujasema ni nini, ni mimi, kwa nini amweni na mengi kibao.
Kupata changamoto wakati wa matatizo, kazi inakuwa zaidi kwenye kulipa.
Ni kweli. Lakini sasa tutafanya nini kwa hali hii?
Ndio hivyo shemeji, unajua sisi wenyewe hatuna pesa. Ila kuna umuhimu wa bima ise.
Na hata hiyo bima yenyewe, unajua ni ipi ambayo haitatusumbua?
Tumewaza mbali sana shemeji. Inabidi tutafute solution kwanza. Tumshirikishe na Nuru.
Sawa.
Nuru, hebu wewe unasevu hela zako basi. Wewe tumetoka kukulipa juzi juzi tu.
Lakini inayohitajika ni kubwa mama. Naomba walau uni advance ya mwezi huu tu.
Sisi tumetoka kulipa ada juzi tu. Hela hakuna. Labda nje niongee na Baba Sekulu.
Nitashukuru mama.
Sema na wewe uhangaike utafute kwingine. Sio uweke uhakika sana.
Sawa mama, asante.
Siku ya tatu sijarudi home. My mama must be worried, worried, worried. Najua pressure imempanda, 'cause kila akipiga mimi nakata. Na sina data.
Hello Mangi.
Halo.
Nina shida wangu.
Nakusikiliza ase.
Na matatizo, kakangu amepata ajali. Kwa hiyo nilikuwa na shida na mkopo kidogo.
Hiyo haina shida, ila si unaelewa kuwa na mimi nina shida na wewe mama.
Mangi, hebu acha ujinga basi.
Siwezi panda Uber kila wiki.
Ibua, ibua,
Ibua sauti zetu. Ibua, ibua, ibua huduma zetu.
Kuboresha huduma za fedha kote zifike mjini vijijini, kuchochea